One. Ready kabisa. Turudi. Rudi position. Kudai. One. Ya tatu hiyo. Turudi. Mkono chini eh. Kudai. One. Ya nne hiyo. Turudi. Rudi position.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Ni kama tunavyojua ya kuwa vijana wetu wa Majengo na wa Old Town walikuwa hawawezi kukaa pamoja wala hawawezi kushirikiana, si tu katika mazoezi bali katika jambo lolote. Lakini alhamdulillah, ni kama mulivyoona ni kuwa vijana wetu wa Majengo na wa Old Town wameungana pamoja, wameshirikiana katika mazoezi kama haya na katika kupeana fikra mbalimbali. Lakini je, mwajua ushirikiano huu wa makundi haya vijana umepatikana kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya makocha wetu hawa mnaowaona. Kwa ajili hiyo tuendelee kuwaunga mkono na kushirikiana na viongozi kama hawa, kwa sababu kama vile unavyoona kuwa mwalimu ni kiongozi katika madrasa, mwalimu ni kiongozi katika skuli, imamu ni kiongozi katika msikiti. Hali kadhalika kocha naye pia ni kiongozi katika jamii, iwapo atakuwa amewachukua vijana na kuwapa mazoezi na kuwatoa katika grupu mbaya na kuwatoa chuki, kama vile tulivyoona vijana kama hawa ambao walikuwa ni maadui, lakini alhamdulillah hivi sasa wamegeuka, wamekuwa ni marafiki. Na ndivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja katika malengo yake alipokuja katika dunia hii, hususan alipoingia katika mji wa Madina, aha bainal Aus wal Khazraji, alikuja kuwakuta Aus na Khazraji wanapigana, hawaelewani, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatukua fursa kubwa na akawa ni mwenye kuwaunganisha na akawa ni mwenye kuwapa dawa mpaka mwisho akawa ni mandugu. Bila kutawilisha, tutapenda tu yani tuwasikie makocha wetu watuelezee kwanza haswa ni kitu gani ambacho kwamba kimeweza kuwasukuma wao mpaka wakaweza kuwashika vijana kama hawa na vijana wengine ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria. Kisha pia watupe zile mbinu ambazo wameweza kuzitumia, iwe ni mfano kwenu nyinyi watazamaji pia muweze kuzitumia mbinu kama hizo, tuweze kuijenga jamii yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Doctor, ndo jina maarufu nalojulikana nalo sehemu zangu za Majengo na Mombasa kwa jumla. Na alhamdulillah tumeshirikiana kwa kiasi kikubwa na Coach Omi kuweza kuleta vijana ambao na watrain yeye na wale ambao na watrain mimi, kujaribu kushikanisha kuweza kuleta umoja katika Mombasa yetu. Tumeona kumekuwa na grudges nyingi, shida nyingi ambazo zinaletwa na vijana, na tunaingia kwenye shida nyingi kila siku, leo hapa kesho pale, hatuna raha. Lakini alhamdulillah tumeweza kuleta amani kiasi kikubwa mpaka sasa, na tunaomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuzidi. Kwa wale vijana ambao bado hawajaweza kufika, na nawaambia kama Ali Doctor, msio na hofu yoyote wala msio na shida yoyote. Hapa timu yetu iko imara na kuna wasimamizi ambao wako thabiti vizuri, ambao mwakaribishwa jamaa, muje mfanye mazoezi na ndugu zenu na tushirikiane kwenye mambo ya kheri ambayo yanayofanyika. Na kwa lengine, kwa wale ambao wanaotizama na wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa wanaweza kumotivate vijana, basi tuwaambia huu ni wakati ambao umefika wa nyinyi kuweza kumotivate kimaneno, kihali, kimali, kwa kila njia, kwa sababu tulikuwa kwenye ubaya, sasa tumehama, tuko kwenye uzuri. Kwa hivyo twaingia kwenye uzuri, na twaomba jamii pia ishirikiane na sisi ili tuweze sote kupata yale mazuri na kutuliza mitaa yetu na kuwa kwa amani. Na kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wako na kampuni tofauti tofauti, basi wanaruhusiwa pia kuja hapa kuweza kuangalia vijana ni kitu gani ambacho hawana, waweze nao waweze kuwa navyo. Alhamdulillah, kwa sababu hiyo ndio katika njia hapo moja wapo ya kuweza kumfanya kijana awe morali, awe yuko positive, awe atakuwa na mwelekeo. Kesho ukimtaka kazini ataweza kuja akiwa ana energy nzuri na yuko vizuri sana, kwa sababu amekuona ukiwajibika kwa njia nzuri. Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kwanza kabisa kumpa Mungu shukrani. Na pili alhamdulillah Ustadh Muhammad kupoteza time yake na kuja hapa kushirikiana na sisi. Na bila kumsahau Juhudi za Dr. Ashraf ya kutekezea viwanja vya hapa, kuimarisha Makadara Ground, alhamdulillah, na kutumotivate sana. Yeye ndo msukumo mkubwa zaidi sisi ili tuje hapa. Na la pili, alhamdulillah, zile tofauti zetu baina Majengo, sijui Kibokoni, watoto wadogo, sijui kuwa na bifu, si katika hulka za Kiislamu, si yule ni ujahilia. Sisi kama Waislamu hatufai kuishi kwa sampuli hii. Na mimi natoa wito kwa vijana ambao nao rafiki zangu wingi sana wa Majengo wanataka kuja mazoezi hapa, lakini ilikuwa wanaogopa wakisema bana, wao sisi tukija kule tutadhuriwa, tutapigwa, tutanyanyaswa. Sisi tuwapa uhakika hilo jambo halitotokea. Njooni muje mujumuike na wenzenu, mfanye mazoezi na wenzenu na suluhu ipatikane inshallah. Alhamdulillah, kuna mabadiliko makubwa sana. Hata ukiona katika video zetu watoto wote hawa wanaokuja mazoezi si watoto wa mtaa mmoja, ni watoto wa sehemu tofauti tofauti. Alhamdulillah. Na hawa wanaokuja pia mazoezi, hawa wanaangalia hizi video, wanakaribishwa time yoyote hapa. Hapa hulipi hata shilingi moja. Japokuwa twajua sisi katika jamii zetu tunaona kwamba mtu akifanya jambo haiwezekani kwamba huyu mtu afanya jambo bure, huyu lazima atakuwa alipwa. Na hata akilipwa hapana ubaya, kwa sababu ndo maisha. Na yoyote vile ana sadaka yake juu ya makocha, hata kuwanyoshea ni kummotivate pia ule kocha, kwa sababu maisha kila siku tunavyosema, huwezi kula mazoezi ukifika nyumbani, huwezi kula jazi ukifika nyumbani, huwezi kula hizi mat sijui ukifika nyumbani, lazima kuwe at least uweze kuisustain ile familia yako. So yoyote yule anataka kuchangia kivovote kwa vifaa vya mazoezi, kwa kumuona kocha, kumpamba, akaribishwa mtu time yoyote. Ndio hivi namna ya kumotivatiana inshallah. Na tutafurahi kwa mtu yoyote atakayechangia jambo lake lolote. Hatufanyi ni biashara, lakini tunasema tena, ikiwa wewe mwenyewe umetamani tu kuleta chochote katika hapa, waweza kuleta. Wajisikia kumuona Ali Dokta hapa, wewe mwenyewe kumpamba, wewe mwenyewe wajisikia kunipamba mimi, ni wewe mwenyewe, si lazima, haijua kwa faradhi, lakini kutiana moyo katika Uislamu ni kitu kikubwa sana, ambapo sisi wenyewe pia takuwa tuonekana hatutochoka inshallah. Kwa hivyo wito wangu ni watu waje mazoezi, hata wazee pia waliokaa majumbani, watu wana maradhi mengi sana, waje. Watu wana mapresha, wana masukari, wana manini, maradhi sampuli sampuli, na kila kukicha maradhi yazuka sampuli sampuli, na dawa ya maradhi ni mazoezi. Usingoje kwamba na dokta njoo mazoezi, njoo mazoezi kabla hujakuwa mgonjwa. Shukran wa jazakallah khair.
Watazamaji wapendwa, msije mkaona labda nakimbia mazoezi ya boxing hapa, nimekuja na makanzu yangu na makofia yangu. La, ni kwa sababu kuna project nyingine kama hii ya vijana katika eneo la Kongowea, ndio nakimbilia katika eneo kama hilo. Tunataka kwenda kumuona Batistuta na vijana wake. Kwa hivyo ndio maana sikujipanga, nimekuja kama ustadhi, nimekuja kama shekhe na kanzu zangu na kofia zangu, na wala sikuingia katika mazoezi. Mazoezi yale nayaweza kabisa yale. Vijana wenyewe waliponiona walianza kushtuka, wakasema huyo asije kazusha mambo ya boxing hapa. Lakini kwa sababu hiyo ambayo kwamba nimeelezea, sikuweza kuja kama mchezaji au kama mwanariadha. Kwa hivyo tushirikiane pamoja katika kuwajenga vijana wetu ili tuweze kuijenga jamii. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.